Barabara mbovu mheshimiwa, kila mwaka barabara hii inabebwa na maji. Tulikuwa tunaomba mheshimiwa tupate lami mpaka Mwanzuki. Jambo jingine mheshimiwa, kama itakupendeza, maisha ni magumu sana, fedha hakuna mheshimiwa, watu wana hali mbaya, kina mama wananyang'anywa TV, wananyang'anywa friji kwa ajili ya mikopo midogo midogo. Hali imekuwa ngumu mheshimiwa. Tunaomba mheshimiwa uachie fedha. Mengine yote hatuna tatizo na wewe. Yakikamilika haya mzee, hata ukitawala milele hamna shida. Mwisho Mheshimiwa Rais na chama chako tunakupongeza kwa ushindi wa serikali za mitaa kwa kishindo. Asante.
Wewe mbona unafanana na Chenge? Ni baba yako eh? Au Mheshimiwa Chenge alipita pita hapa kidogo siku za nyuma? Jamani, hafanani na Chenge huyu? Igunga oye! Ndugu zangu wana Igunga, nimesimama hapa kuwasalimu. Ninawapongeza kwa kazi mnazozifanya. Nimeona ile mbuga ya Wembere na maeneo mengine yandije kutabagurwa, panalimwa mpunga, mnafanya kazi nzuri. Ninafahamu changamoto ni nyingi na changamoto za nyingine haziwezi kuisha kwa siku moja, lakini nianze kwenye hili swala la maji. Tuna mradi mkubwa wa kutoa maji Mwanza mpaka Igunga pamoja na Nzega na Tabora. Mradi huu umeshaanza ndugu zangu, umeanza na kazi ya upembuzi yakinifu. Hatua ya pili ni ya usanifu, kwamba mabomba yale utayalaza wapi. Hatua ya tatu ni ujenzi. Ninajua waziri wa maji ameshakwisha kuwaeleza hata kwenye bunge na kila mara tunazungumza kwamba katika miji ambayo itafuatia itakayopata maji kutoka Ziwa Victoria ni mji wa Nzega, Igunga na Tabora. Na ahadi ndugu zangu ni deni, msiwe na wasiwasi. Tuliahidi na hata leo narudia kuzungumza kwamba hiyo ni ahadi yetu, na mimi naamini huwa sisemagi uongo. Naomba muamini, lakini mchakato wa kulifikisha mpaka mabomba hapa inachukua muda. Ni tofauti na kuzidoroko zugekongo no winge mtebile pako kasembe kwanza maliwa. Mnajua kisukuma kisukuma kidogo sana angu mpaka ukechemshe wepande ke namba 1. Hatua zilizopitia ni nyingi. Nasema uongo? Najua hapa mpiki gongo wala hamnywagi, natoa mfano tu. Lakini hata kama unafuga ng'ombe au unalima mpunga, lazima uanze kwanza kuvuruga kwenye matope kama mle, upeleke ng'ombe au ulime kwa jembe, baadaye uchukue mbegu zile uzipande, ndipo mpunga utaupata. Sasa kwenye hatua hizi za maji tumeshatoa ahadi na fedha zipo na zimetengwa kwenye bajeti, hata kwenye bajeti ya mwaka huu zipo. Ninawaomba ndugu zangu wa Igunga muamini. Kwa hiyo narudia na leo kuambia mradi wa Ziwa Victoria katika mji wa Igunga, Nzega na Tabora upo pale pale. Igunga oye! Kwa hiyo wala msihangaike kuuliza mtu mwingine, nimesema mimi. Mradi upo na umeshaanza kufanywa, kwa sababu wale maconsultant tayari wameshaanza kufanya kazi.
Na nina uhakika hata hapa wameshakuja kupita, hawajaja hapa kupita maeneo maeneo. Sasa kwa nini hamuamini? Uwebonkera ulegumana ulegubona ote kuteba kike ng'ombe yene ikanyaga. Igunga oye! Igunga oye! Ninafahamu mna changamoto nyingine ya madeni ya wakulima wa pamba, yameanza kulipwa, lakini naendelea kutoa wito kwa wale wote walionunua pamba za wakulima katika mikoa inayolima pamba wahakikishe wanalipa madeni hayo kabla ya wao kuanza kushughulikiwa. Huwezi ukachukua pamba ya mtu halafu bado usimlipe. Ninajua wameanza kulipa, hata hapa Igunga wapo ambao wamelipwa, lakini hao waendelee na madeni. Mmezungumza swala lingine la hela zimeisha mfukoni. Usipofanya kazi hela zitaisha tu. Usipofanya kazi hela zitaisha. Ukitaka hela fanya kazi. Wapo watu sasa hivi wanalima mpunga, baada ya miezi kadhaa watapata hela. Sasa wewe uliyekaa hapa kijiweni kila siku unapiga story hela hela, mokatorwe. Ni kweli wapo wanawake wenye pesa, nasema uongo, ambao wanakwenda kuposa, wanatoa mahali kwa mwanaume. Nasema uongo ndugu zangu? Aliyeoa ni mwanaume au mwanamke? Ati wakina mama batiwa balitora wakwisha nongosha baliho mayo nderemba mayo, kwani batiwa bakema balihonga bakosha. Cha bure hakipo, na mimi lazima niwaeleze ukweli. Hata mimi sina. Kinachotakiwa ni kuchapa kazi. Hata maandiko yanasema asiyefanya kazi na asile. Maumeme yamefungwa hapa. Waliokuwa wanachimbia haya mashimo si ni watu, hawakulipwa hela, lakini wapo waliokuwa wamekaa wametazama tu. Wapo wanaochimba mitaro ya barabara, wapo wanaolima pamba leo wanalipwa hela. Kalime hata viazi, kalime hata matikiti maji. Ukisimama hapa barabarani yataliwa tu mpaka hata Dar es Salaam. Lakini vya bure kweli vimeisha na bado vitaisha zaidi. Huo ndio ukweli. Wewe ukitaka pesa nenda hata kwenye machimbo. Wangapi wanaenda kwenye machimbo kule wanachimba wana bahira. Kaibebe moko. Wewe unataka mkono wako uwe soft, alafu unataka hela ya bure, haipo. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi sikuja kuleta hela. Mimi nimekuja kuambia ukweli wa Tanzania kwamba wafanye kazi. Miaka ya nyuma mnafahamu hili barabara lilikuwa halipitiki. Kwenye mbuga za Wembere pale zilikuwa hazipitiki. Watu walikuwa wanatoka Shinyanga, wanatoka Mwanza, wanapitia Kenya, ndipo wanaenda Dar es Salaam. Nasema uongo ndugu zangu? Inawezekana tumeshasahau. Kwa hiyo serikali inatafuta fedha kwa ajili ya kutengeneza barabara. Serikali inatafuta fedha kwa ajili ya kujenga vituo vya afya. Serikali inatafuta fedha kwa ajili ya madawa ya wananchi. Serikali inatafuta fedha kwa ajili ya umeme. Serikali inatafuta fedha kwa ajili ya madaraja kama Mbutu. Serikali inatafuta fedha kwa ajili ya huduma muhimu. Haiwezi kutafuta fedha kwa ajili ya kukulisha wewe na mke wako. Na urooga iwa na akakema kwa pera. Kwa hiyo ni lazima ndugu zangu tufanye kazi. Hata kuku ukifuga, chukuli ruruma sute sute ruruma kumbi. Tufanye kazi, na mimi nawaeleza ukweli. Kwa hiyo njia pekee ya kuleta hela ni kufanya kazi. Hata Ulaya wanafanya kazi, wasiwadanganye. Hata Ulaya wapo wanaolala kwenye mashimo.
Mimi nimeenda Ulaya, wapo wenye shida kuliko huku, na kule bahati mbaya kuna baridi. Kwa hiyo ukitaka kuyatengeneza maisha yako ni kuchapa kazi. Na mimi nawafahamu wananchi wa Igunga, ninyi ni wachapakazi wazuri. Hongereni sana kwa kuchapa kazi. Hata huyu aliyeuliza swali naye ni mchapakazi, si ndiye bwana wako ashitambe kale duda duda yana. Swala la barabara, barabara za mjini, ndugu zangu, kila mahali kuna mgawanyo wa kazi. Hizi barabara za halmashauri hizi zinashughulikiwa na halmashauri yenu. Mna madiwani, mna mwenyekiti wa kanseri, mna mbunge ambaye pia ni mjumbe wa baraza la madiwani. Nisikilizeni basi, mimi haya mengine ni yenu. Sasa kwenye baraza la madiwani wanapokwenda kuzungumza, wao wanataka wapate posho tu madiwani. Kapangeni fedha zinazokusanywa za wananchi zikalete maendeleo katika mitaa yenu. Unapoona halmashauri zinajenga barabara za lami ni kwa sababu madiwani wao na halmashauri yao fedha zinazokusanywa zinatengeneza maendeleo yao. Kwani hapa hamlipagi vikodi? Hawakusanyi hata sokoni, hata wapi hawakusanyi. Hela zinaenda wapi? Kwa nini zisianze hata kutengeneza kilomita 2 za barabara ya lami? Lakini la pili, kuna fedha za mfuko wa barabara. Tumeanzisha TARURA. Hata hapa wako viongozi wa TARURA. Nasema uongo ndugu zangu? Sasa ni jukumu la mkuu wa wilaya, mwenyekiti wa kanseri, madiwani kuwabana hizo fedha zitumike katika miradi wanayoipanga wao. Sisi tunashughulikia barabara kuu, na ndio maana wanakusanya fedha hawa wa halmashauri. Kwa nini hamwaulizi diwani wa hapa yuko wapi? Haya, njoo diwani, mmepanga kiasi gani cha barabara ya kwenda kule kwenye bwawa? Mpe maiki. Kwenye bajeti mmepanga kiasi gani?
Mheshimiwa Rais, cha kwanza nakushukuru kwa kunipa nafasi na pia kuniuliza swali la kimsingi kabisa. Mheshimiwa Rais, kwa mwaka wa fedha mwaka 2019 18 19 tumetenga fedha shilingi milioni 298 kwa ajili ya kujenga barabara kutoka Igunga kwenda Mwanzugi, na tumejenga pia daraja pale Mwanzugi. Kuna kipindi mvua ilinyesha kubwa ikawa imekata. Kwa hiyo tulijenga ile daraja ya thamani ya shilingi milioni 222. Baada ya
Igunga oye! Milioni 200 zikapotea.
hapana, hizo fedha mheshimiwa hazijapotea. Tulijenga daraja likakamilika.
Zikajenga daraja.
Kwa hiyo fedha haijapotea za serikali, ni fedha ambazo zimefanya kazi na daraja lipo.
Haya,
Na baada ya hapo tulijenga kilomita 1.5 kiwango cha moram.
Fedha za mfuko wa barabara hapa ni kiasi gani? Mwenyekiti wa kanseri yuko wapi? Yuko hapa. Mkurugenzi yuko hapa. Mkurugenzi yuko wapi? Kaa tu. Mkurugenzi yuko wapi? Njoo hapa mkurugenzi. Hao mkosha mwalu wala mkuigwa tu. Mkurugenzi kajaa kweli. Haena mgopera. Mkurugenzi, hebu tueleze fedha zilizotengwa kwa ajili ya barabara hapa ni kiasi gani?
Mheshimiwa Rais, tumepata shilingi bilioni 1 na milioni 53 kwa ajili ya ujenzi wa barabara.
Milioni 1053.
Ndiyo bilioni 1.
Milioni, si ndio? Bilioni 1, si ndio? Milioni 1000.
Ndiyo Mheshimiwa.
Zimepanga kutengeneza barabara zipi?
Kwa bajeti ya mwaka huu tutatengeneza mitaro ya barabara zote mjini.
Kwa hiyo milioni 1000 zinatengeneza mitaro tu.
Sio mitaro tu, lakini pia tutafungua barabara mpya za mitaa.
Unajua ndugu zangu wa Igunga, ngoja mimi niwaeleze. Matatizo mengine ni yenu hapa hapa. Kwa sababu mungekuwa na madiwani ambao ni very strong, hizi bilioni 1 zingetengeneza barabara za lami. Lakini madiwani wale wameenda kupitisha milioni 1000 zilizotolewa na serikali kuu kwa ajili ya kutengeneza mitaro. Ni aibu. Sasa mkurugenzi, nisikilize.
Ndio mkuu.
Itisha kikao cha madiwani. Umenielewa bana? Tena mkae kesho.
Nimekuelewa.
Mpange upya matumizi ya bilioni 1. Mchague barabara hata moja hata mbili, mwanze kutengeneza barabara ya lami.
Tutatekeleza hilo mkuu.
Sasa mnatengeneza mitaro na madiwani wenu wanapitisha kwa sababu mnawapa posho. Mnawapa kiasi gani diwani kwenye kikao?
Sitting allowance ni 40,000.
Mna vikao vingapi kila mwaka?
Tunafanya vikao vya baraza mara 4 kwa mwaka.
Sasa kweli wanapitisha milioni 1000 kujenga mitaro? Yaani hela ziletwe na serikali kuu milioni 1050 mnakwenda kupitisha kujenga mitaro? Yaani wakosha. Sasa mkurugenzi, najua umenielewa.
Nimekuelewa.
Pamoja na diwani wako, nendeni mkaitishe kikao. Mwenyekiti wa kanisa yuko hapa. Mkafanye reallocation ya hizo fedha. Otherwise nitatoa amri hizo fedha zisije hapa. Fedha za walipa kodi wa Tanzania milioni 1050 haziwezi kaja zikatengeneza mitaro tu.
Tutatekeleza mheshimiwa.
Kwa hiyo mnatengeneza mitaro, mnaipa gharama, baadaye mnasema milioni 1000 zimeisha kwa ajili ya mitaro. Mhandisi wa hapa yuko wapi? Wa wilaya, wa TARURA. Mhandisi wa TARURA na alina safari nose nanjo ubu anjo bimperwa buli. Mkurugenzi kafanya niliyokueleza. Umenielewa? Mkafanye reallocation ya hizo milioni 1000. Mchague barabara kupitia vikao vyenu vya madiwani. Muanze kutengeneza barabara ya lami. Na mna bahati mbaya hapa ni barabarani. Nitapita siku moja nitauliza hiyo. Halafu nasange hii barabara liteo au kuikwa lole muligege kama kaka. Igunga oye. Jamani, naomba niende kwa sababu mambo mengine yanaudhi. Sasa ninawaachia, nisikilizeni, siwezi nikatatua yote. Mna DC, mna mkurugenzi wa wilaya, mna mwenyekiti wa kanseli, mna madiwani, mna makatibu tarafa, mna watendaji wa kata, mna watendaji wa vijiji. Kaeni mpange mipango kwa ajili ya Igunga yenu. Mimi ninaondoka hapa, nitashughulikia swala la maji. Lakini masuala ya barabara hizi ndogo ndogo mnaletewa hela, mnakwenda kuzibua mitaro, shauri yenu. Lazima niwaambie, huwezi kila rushiko ukoshikomoreko nokwijikoreko nokobolere nomwizungu oraidore pye yose. Mna viongozi wenu hapa. Na mkurugenzi, nataka hili la fedha za Road Fund kalisimamie. Igunga oye! Ndugu zangu nawashukuru, naomba mniruhusu niendelee na safari.
Asiyebagua vyama, ana ukabila, sifa yake ni kazi, utendaji na uwajibikaji. Magufuli jembe, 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 rais wetu jembe, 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 Magu baba jembe, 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 kiongozi wetu jembe, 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 jembe. Awamu ya